إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من البدع والضلال. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila ambazo anatufadhilisha kwazo mpaka tunajikuta kufikia muda huu ni wazima kabisa, wenye afya, hatuna gogoro wala tatizo lolote lile la kiafya. Leo ni tarehe 18 Shaaban. Vile tulivyokuwa wazima, walillahi alhamdu, tunaiona Ramadhani mbele ya macho. Tarehe 18 Shaabani ni kama tunahesabu siku 12 tu kuingia katika mfungo wa Ramadhani. 18 Shaabani 1447. Tunahesabu siku 12 au 11. 12 ikiwa mwezi wa Shaabani utakamilika, hivyo ya 13 ndio itakuwa tarehe mosi Shaabani. 11 ikiwa mwezi wa Shaabani utakwisha mpungufu, na hivyo ya 12 itakuwa ni tarehe mosi Ramadhani. Hivyo tuna siku ambazo hazifiki wiki mbili kuingia katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Vile tulivyo tayari hesabu zetu kwa asilimia zaidi ya 90 zishakuwa za Kiramadhani Ramadhani tu. Iko hivyo. Lakini huaga hatupendi kusahaulishwa na tusijisahaulishe kwamba kifo mara nyingi huwa kinawachukua wale ambao walijihisi ni wazima wa afya. Na yaishatokea haya, kuna watu ambao tulipanga nao mipango ya Ramadhani zilizopita wakaondoka mwezi mmoja kabla hawajaidiriki Ramadhani, au wiki moja kabla hawajaidiriki Ramadhani, au hata siku moja kabla ya kuidiriki Ramadhani, au wakaiona siku ya kwanza ya Ramadhani na wasiimalize. Maisha tulionayo ndugu zangu huwa yanazimika ghafla kama vile mshumaa kwenye upepo unavyozimika au kibatari kwenye upepo kinavyozimika. Wakati tunaisogelea Ramadhani, tunatakiwa na sisi tuisogelee kwa shauku, lakini kwa kutia katika akili yetu tuwe na hofu, na ndo sifa ya mu'min. Mu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mu'min anatakiwa kuishi baina ya hofu na matarajio. Unapotarajia kufikia kwenye kutenda, weka hofu kwamba huenda usifikie kwenye kutenda. Kwa hivyo muda huu ulionao, make the most of it. Leo tarehe 18, Kuna ambao wameshajiandaa na Ramadhani mpaka leo wanaikwaruza Shaabani, wako wanafunga, na kuna ambao wamemaliza kwa sababu wameamua kufunga siku 15 au 16 au 17. Kisha kuna mimi na wewe ambao tunaona swaumu ni ndani ya Ramadhani, hizi nyingine bana, Mwenyezi Mungu atanisamehe bana, hizi mimi nitafunga Ramadhani tu. Tupo hivyo wengine, nitafunga Ramadhani tu. Ramadhani si lazima uifikie. Anapokupitisha Allah katika misimu ya kuchuma chuma, usiusubirie ule mkubwa ambao huna uhakika wa kuukuta. Wapo walotoka, watu walotoka nyumbani wakaacha wamefunga milango, si wao walofungua kuingia, ilifunguliwa na wengine kutafuta vitambulisho vyao ili miili yao ikakombolewe kutoka mochwari. Elewa hilo, kifo kiko hivyo ndugu yangu. Kuna ambao walimaliza mizunguko ya siku wakarejea kulala na kufunga milango, lakini si wao walioifungua, ilifunguliwa na majirani baada ya kusikia harufu kwamba yeye kafia ndani. Siku moja mbili hatoki, watu wakavunja, wakakuta alishagaharibikia ndani. Wapo na hapa yameshatutokea haya. Kwa hivyo unapopitiwa na misimu ya kheri usiache ikakupita ati kwa sababu kuna mmoja we unajifua kwa ule. Narudia tena, siku 12 zilizobaki hizi ni nyingi ikiwa uhai wa mtu utachukuliwa. Sasa hivi ninazikwa na siku tatu ni Jumamosi, kesho Jumapili na Jumatatu, msiba unasambaa na watu wanasahau. Usilete mzaha na kuondoka duniani. Kwa hivyo wakati tunapomwambia Allah Allahumma ballighna Ramadhan, huwa tunamuomba kweli atufikishe, kwa sababu kufika ni majaliwa, si kwa ujanja wetu. Na walioondoka kabla ya kuidiriki Ramadhani hawakuwa na makosa, hawakuwa na kasoro, huenda wangekuwa ni wafanya ibada wazuri tu, lakini Allah anawachukua. Wewe sikakupitisha ndani ya Shaaban, at least usikose kuwa unazitumia fursa kama hizi kujifua na kujiandaa na Ramadhani. Na Mtume alipouelezea ubora wa mwezi wa Shaabani, makhatibu alipita hapa walikuambieni ubora wa Shaabani ulivyo. Kwa hivyo sisi tunamuomba Allah, maadamu ameshatusogeza katika kipindi kama hichi, aishatuonjesha ule uroho wa Ramadhani, tunamuomba atufikishe kwenye Ramadhani. Akitufikisha atuafikishe pia kuyatenda yale ambayo anayaridhia na atupokelee matendo yetu. Ndugu zangu, maudhui yetu imesemwa na imetangazwa. Maudhui yetu ni ruqya. Tuliwahi kuizungumza hii, lakini hatukuimaliza. Tuliizungumza ruqya, ma maana ruqya au ma hiya ruqya, ruqya ni nini? Tukaona ruqya ni visomo vinavyosomwa kutoka katika Qur'ani au Sunna au adhiya ambazo zinasomwa kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kinga au tiba, kinga ya mabalaa au tiba ya mabalaa. Kinga ni kabla hayajaja mambo au tiba baada ya mambo kuja, hiyo huitwa ruqya. Hukumu yake tukaiona, tukaona hukumu ya kujitibia kwamba ni sunna na si wajibu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoliliwa na mtu mwanamke alimwambia, ukivumilia na kuahidi pepo, lakini ukitaka nikutibu nitakutibu upone. Yule mwanamke akaona pepo ya free nimeipata, akavumilia. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la wajib, huyu mwanamke asingeiuza nini afya yake wakati anao uwezo wa kuipambania pepo. Kwa hivyo ni jambo la sunna, tukaona hukumu ya tadawi ni sunna, lakini tukauliza, je, ruqya inapingana na kumtegemea Allah? Taban, kuna mambo ya kusoma ruqya na kusomewa ruqya na kutaka kusomewa ruqya. Kuna mtu anaweza akawa na tatizo mathalan hapa, na tushawahi kuwa kwenye pahala fulani hivi, ikatokea tu mtu akapandisha majini akasomewa, hakuomba, ilipanda tu akasomewa. Huku ni kusomewa. Kisha kuna kuomba kusomewa. Hili la tatu la kuomba kusomewa badala ya kujisomea mwenyewe, hili ndo ambalo kidogo linaonesha wewe una uchache wa kumtegemea Allah, kwamba wewe unajiweka wapi na Allah. Kwa nini usijisomee mwenyewe?
Kisha tukapata pia maelezo, je, ruqya ni tauqifi? Je, ruqya iko framed, iko sehemu moja ambayo imetengenezwa iwe hivi, itembee katika misingi maalumu? Jawabu likawa ni ndio. Na hivyo masala mengine wanayoyaleta watu na kunasibisha na ruqya au ili jina la kisasa kwamba hizi ni tiba za kisunna, si ruqya hizo wala si tiba za kisunna kwa lolote, ni uzushi na shahawadhati za watu tu. Masala ya kufungana hirizi, kuandika kwenye nazi, kuandika kwenye yai, sijui kufanyaje, vyote hivi si katika ruqya. Tukaziona dhawabit al-amma liruqya, vidhibiti kwa ujumla kuhusu ruqya. Ruqya ni lazima iwe katika mfumo kadhaa, iwe katika lugha ya Kiarabu au katika lugha yoyote inayoeleweka, itokane na maneno ya Allah yani Qur'ani, au sunna yani dua ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume, au dua nyingine yoyote ile ambayo mtu anaweza akamlilia Mwenyezi Mungu. Na hivyo yale maneno ya kuzungumza lugha ikawa ni lugha anazijua yule mzungumzaji tu, hayapo hayo, hayaingii katika ruqya, si sehemu miongoni mwa ruqya. Ama dawabitu liraqi walmurtaqi wa hukmu tafarrugh laha wa fathu iyadatin laha wa akhdhi al-ujra alaiha. Hii ndiyo pointi yetu ya leo, vidhibiti kumhusu msomaji wa ruqya na hali anazotakiwa kuwa nazo anayetakiwa kusomewa ruqya, na hukumu ya kutengeneza vituo kama dispensers. Mtu unafungua vituo kwa ajili ya ruqya na vitanda vinawekwa, magodoro yanawekwa. Sasa kunakuwa na kama meza ya mapokezi ipo, ambapo watu wakija, ndio hichi kipengele kingine, akhdhul ujra alaiha, kupokea malipo kwa ajili ya ruqya, kutoza hasa, na si kupokea tu, ni kutoza malipo kwa ajili ya ruqya. Kwa hivyo mimi ndo ambaye ninasoma ruqya, lakini ninamchukua mtu anakaa hapa, anakaa meza na kiti, kuna consultation fee lazima ilipwe, kwenda kuonana na msomaji randi 500. Ukishafika mbele yangu mimi ndo ninayekwambia sasa hapa ni 2000 na hii ni leo Ijumaa nikikusomea somea mpaka jioni 2000. Ukiona tumekwenda mpaka usiku itakuwa ni 5000 hiyo. Nikiamkia kesho sasa hiyo itakuwa ni bei hii. Hii vipi hii inakaaje katika dini? Msinicheke, ndio hali iliyopo hii. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba hii kazi ya kusoma ruqya, niseme tu wanavyosema na wao wenyewe, inalipa. Hii kazi inalipa kiasi kwamba sasa wanaosoma ruqya ni wengi kuliko wanaosomewa. Sasa wasoma ruqya wanafanya advertisement wapate wateja, maana wateja inaonekana kwa vile wasomaji ni wengi, wateja wamekuwa wachache kuliko wahudumu, yaani wahudumiwa wagonjwa wameonekana ni wachache kuliko wenye kutoa huduma. Karibia kila msikiti palipo shehe ni msoma ruqya. Wengine hata akitusalisha unasikia usomaji wake wa Qur'ani ni gogoro, lakini ni msoma ruqya huu, utajua mwenyewe anaisomeaga wapi hiyo ruqya, kutoka kwenye Biblia au kwenye nini? Maana Qur'ani ya swala ni gogoro, ya ruqya ni ipi? Allahu a'lam, lakini ni msomaji ruqya. Kwa nini inalipa ya khair? Kuna watu wanajenga majumba, wananunua magari kwa ajili ya ruqya, na utaratibu ni huu. Utaratibu ni huu wa ukiingia eneo langu kiasi fulani, ukija sasa nikusomee kiasi fulani. Ili linajuzu? Sio? Ruqya inalipa, inalipa kweli au tunailipisha? Kwa hivyo vidhibiti kwa msomaji ruqya.
Ndugu yangu katika imani, kama Waarabu wanavyosema kwamba likulli maqamin maqalin wa likulli majalin rijal, kila pahala kuna maneno yake ya kuzungumza na kila uwanja una watu wake. Hata katika hili kila mtu anatakiwa alipapatikie. Ndio maana kuna siku tulisema mtoto kiatu. Ndio maana kuna siku tulisema kuna wanaotafarrak wanajifanya wasomaji ruqya, kumbe wao walitakiwa wao wasomewe ruqya. Unamsomea mtu ati unamtoa majini, wakati we mwenyewe una majini, si ndio wewe ungesomewa yatolewe? Unamtoa mtu sijui mikosi, uchawi, sijui we mwenyewe kama umerogwa una mikosi yako fulani hivi ingetolewa pia. Wewe ni ahl kwa kuwasomea watu ruqya au unawapotezea watu muda. Na nilikwambieni ndugu zangu, maradhi yako sampuli, hatuna sampuli ya tatu. Yapo maradhi yusibu ajsamana, maradhi yanapata viwiliwili vyetu, yanaitwa haya physical illness. Unaumwa mguu, unaumwa figo, unaumwa sijui nini, haya yako physical, tunakwenda lintehia na hospitali nyingine haya. Kisha kuna amradhun ruhia, maradhi ya kiroho, spiritual illness au sickness, maradhi ya kiroho. Ndo haya tulitakiwa tukuoneni nyinyi wataalamu, alafu badala ya kututibu mnatugeuza kitega uchumi. Maradhi haya ya kiroho si kila anayejiweka pahala, hata akiwa na kanzu nzuri, si kila anayejiweka pahala hapo ni ahlun kwa kutoa huduma hii, si kila. Tahadharini sana, msigeuzwe vitega uchumi. Mlango huu mliufungua mapema. E bwana, mtu akakuangalia anakuambia we ukiamka hausikiaji hivi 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 hivi, mmenyonywa mpaka randi 6,000, nusu ya mtaji wako umekwenda kuipeleka kwa mtu anachekelea tu. Nani aliamka alafu akajikuta anachangamka tu? Kila mtu akiamka mwili unakuwa dhaifu, lakini angekuambiaje tofauti umwelewe ili utoe pesa? Na mlipotanabahishwa hivi msikubali. Angalia hawa mashehe wanaoneana wivu hawa, watu wanahusudiana. Nahusudiwa uko unazuiliwa usitapeliwe, wewe unaona ni kuhusudiwa kwa mtu hapo. Ikhwa, zipo dhawabit zinatakiwa kuwepo kwa msomaji ruqya. Kwanza, an yakuna raqi muslima, msomaji ruqya awe ni Muislamu. Na Uislamu jama, ninarudia, si kofia na kanzu. Mtu awe Muislamu, mtu aliyosalimu mbele ya Allah na maamrisho yake. Sasa tunawapata wanaosoma ruqya wanajisifu wao wana majini na wanawashangaa watu wanaokataa kutumia majini na wanawachota watu kweli kweli. Hata wengine wakaitwa nani nani majini, dokta majini, shekhe majini, ustadhi majini, sio hivyo? Kisha unampeleka mtu ndugu yako, mkeo, dada yako, mwenyewe unajipeleka kwa mtu anayejisifu yeye ana majini. Awe mtu msoma ruqya ni Muislamu. An yakuna raqi adlan diniya, adlan fi dini, awe msomaji ruqya ni mtu mwadilifu, ana uadilifu katika dini yake. Na dini ni akhlaqi zile, mtu ana amana, fanyaji ibada. Msomaji ruqya mvuta sigara, msomaji ruqya mvuta bangi, msomaji ruqya haswali tena, kwambia nyinyi kaswalini. Wakishakuwa na haya majini wanakuwa kama wako kwenye aina fulani ya ulimwengu ambao sisi hatupo. Nyinyi kaswalini, sisi swali sana bwana. Ni msomaji ruqya, wanajulikana. Usiwaambie mambo ya kuswali swali, yaani wenyewe kwenye Uislamu kama vile Mungu ni jamaa yao, wanajuana, waishamalizana huko. Nyinyi sasa ndo pambaneni. An yakuna an ya'taqida arraqi anna Allaha huwa shafi, msomaji ruqya Pamoja na kwamba anatumia maneno ya Mwenyezi Mungu na nini na nini, ni mtaalamu mzuri, anatakiwa awe na imani ya kwamba mponyaji wa matatizo ni Mwenyezi Mungu, si yeye. Sasa ukishampata msomaji ruqya anakuambia umekuja hapa ndo umeshafika, hapa ndo kwa wazee hapa, anakukatia na siku, si tutakusomea, tutakupa na dawa ya kuoga na tutakupa dawa kidogo ya kunywa, ni siku 3 tu zinakwisha hizi. Haya mambo kwisha kabisa, siku 3, siku 7, siku 21. Wanazo siku zao zigawanyikagi mara mbili, ni 3, 5, 7, 9. Mara nyingi zinakwenda kwa 3 au wiki 7 au wiki 3, yani siku 21. Ya huwezi ukaipatia ponyo muda, si wewe unaiponya. Hata ingekuwa ukizungumza majini yote ulimwenguni yanakusanyika mbele yako na kukusujudia, huna uwezo wewe wa kumkatia mtu muda wa kupona. Hapana, huna. Mponyaji ni Allah peke yake. Acha kibri. Na mara nyingi watu kama hawa majini akitaka kuwapoteza huwa yanawaambia kabisa kwamba yanamuogopa huyu, usitupeleke kwa fulani, usitupeleke kabisa yule simama. Unasikia? Yananiogopa mimi, hapa ndo kiboko kiboko, eh? Kuna mamba ya, kuna mamba. Mambo ya kuwakatia watu mpaka siku za kupona wakati we si mponyaji ni sehemu mbaya ambayo mtu anaweza kuwa amejifikisha. Kwa hivyo aamini msomaji ruqya kwamba uponyaji anautoa Allah peke yake. An yakuna raqi aliman bituruqi almualija birruqya shar'iyya, msomaji ruqya anatakiwa awe na ujuzi wa kuzijua njia za kutibu kupitia ruqya. Hapa ndo tunapowapata kila anayedhania kwamba akishajua kusoma alifu mpaka yeye anataka awe ni msomaji wa ruqya. Hapa ndo tunapowapata watu anakusomea au anamsomea mtu wako ambaye alisemwa au jini lilisema lipo, badala litoke ndo yanaongezeka, anakuja na yale ya ubibini kule na ya ubabuni na ya wapi, yanaongezeka, anakuwa mengi. Mtu anajipresenti kama msomaji ruqya, anatanguliza maslahi ya kuomba pesa, kisha ukimuuliza itachukua muda gani, akwambia mimi sijui, sijui kabisa. Unajua haya mambo bwana, unaweza ukasoma likakataa kuzungumza, likakataa kupanda. Sasa kama likikataa kuzungumza, haujui kulizungumzisha, unajifanyaje wewe msomaji ruqya? Maana majini wakati mwingine wapo ambao wanayatibu majini kwa kupiga watu fimbo. Majini wakati mwingine anakuangalia hata wewe unayeyatoa au unataka kuyatoa, yanakuona wewe mweupe kweli kweli, unayapigia kelele tu. Kwa hivyo ukishasoma likamkaa mtu kichwani, we nani? Unamwona yule unayemsomea anavyokuangalia kutokea kwenye kidole cha mguu na kupandisha mpaka juu, afu anakufyonza mfyo mmoja mrefu sana. Kuna pahala tulikuwa mtu kasoma ruqya akalilazimisha jini kutoka, toka. Nikauliza nitokee hapa, toka popote. Mara ya kwanza likatoka pap, yule anayesomewa akawa haoni, yaani lilitokea kichwani likamshtua, ikawa nguvu ya macho kuona imetokomea, akawa haoni. Na mara nyingi jini likitoka mtu anaanguka pap, akiinuka maanake limemwacha. Akainuka akasema, nasikia kichwa kinaniuma sana, naomba maji. Kapewa maji. We nani? Mi fulani, lakini siwaoni, nawasikieni tu. Na alikuwa muda wote anaona, akiambiwa funika jicho hili, unaona nini? Anasema naona kama unaungua. Yani anayemuuliza anaungua, wakati mtu yuko sawa tu, ya wewe una jini. Sasa kamsomea jini limepanda, ambia toka, nitokeje? Toka vyovyote, likatoka. Mtu haoni. Nipe maji, kapewa maji. Ambia hauoni? Kwa sema sioni. Maana unampelekea kikombe, yeye ananyosha mkono huku, kikombe kiko huku. Kashikishwa kikombe, kanywa yale maji. Alipomaliza akasomewa tena zaidi ya saa kadhaa, jini likaja tena juu. We, nimekwambia utoke, sijui. Ambia nitatoka, lakini hebu ongea na mimi vizuri bwana, usinifokee. Akamzaba kofi.
Jini sasa we huwezi kulipiga bwana, linaweza likaongea katika kichwa cha mtu, lakini haliko kwenye kile kiwiliwili. We una uwezo gani wa kupigana na jini? Innahum yarawnakum min haythu la tarawnahum. Mashetani ni sehemu ya majini. Allah anasema kuhusu mashetani, mashaitani wanakuoneni, na majini wote wachafu hawa wanaoingia watu ni mashaitani, wanakuoneni katika namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Huyu unayemzaba ni ndugu yako, tia kofi twa, mimi unanipigia nini bwana, wakati mimi nakuuliza namna ya kutoka? Basi mimi natoka. Jini likatoka sasa likamwingia msomaji. Allahu Akbar. Likatoka kwenye mwili wa anayesomewa likamwingia msomaji mwenyewe. Narudia tena kusema si kila ambaye yatafaraghu lihadhihi lmina ambaye ni ahlun, si kila anayejishughulisha na kazi hii anakuwa kweli anafaa kuwa msomaji. Wengi wetu ni vile tunajua matatizo yapo katika watu na watu wanaogopa majini. Ndugu zangu, siombe. Yaani ukimwambia mtu mtoto wako huyo amepandwa na majini, Allahu Akbar, ndio utajua sasa kama watu wanaogopa majini. Anaweza akamsujudia mtoto, akampigia mtoto magoti vile majini yanavyoogopa. Sasa baada ya watu kuonekana ni waoga kwa majini, kusema nitayatoa, lete elfu ni kitu chepesi. Wengi tumeingia kwa sababu ya hii pesa ipo. Mtu anaweza akajinyima kila kitu, lakini ukimwambia una majini, lete pesa nikutolee, zitatoka hata za chini ya uvungu. Ndio maana ni wengi wanaojifanya wasomaji, lakini hawakufaa kuwa wasomaji wa kuwasomea watu. Waangalieni vizuri. Kwa hivyo hizi ni sehemu ya dhawabit anazotakiwa kuwa nazo yule ambaye anajishughulisha na usomaji wa ruqya. Aqulu ma tasmauna astaghfirullah li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimati fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man wala wa baad. Ndugu zangu, tunasema kwamba matatizo haya ya majini yapo. Mtume ameshatuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wanadamu takriban wote mpaka yeye wana mashaitani yao, majini yao. Yeye tu aliyemjia shaitani wake akasilimu. Tunayo majini yetu, ni vile Allah anatuhifadhi, hayajawahi kutukorofisha. Labda unasoma adhkari, unakaa na udhu, unajilinda na mambo ambayo si ya kumuudhi Mola wako ili alicharue jambo lile, basi tu. Na wapo ambao yanawapelekesha. Kuna ambao tunaswali mpaka unadhania sisi ni ndege wa msikitini, kumbe si sisi. Sio sisi tunaoswali akhi. Kuna viumbe vichwani vilituambia usiposwali nitakuonesha. Wapo watu hivyo. Mtu havuagi kanzu kwa sababu alimwambia ukivaa suruali mimi sipendi, tutakorofishana. Basi ni yeye na kanzu, kanzu nayo namuona mwanadini, kumbe sio yeye. Yapo hivyo, majini yako hivyo. Msiwe mnanicheka bana, mimi siongee uongo, ninaongea vitu ambavyo vipo. Kuna watu wana uwezo kweli kweli wa kipesa, lakini kanda mbili ya randi 20 havagi, yani peku tu. Unadhania anazuia unene na kitambi, manake ni sunna kutembea peku kuepusha mafuta mwilini, lakini yeye hafanyi hivyo. Ni majini alimwambia hatutaki uvae viatu. Sio hivyo, yapo yapo. Kwa ajili hii watu hutafuta sana tiba. Hivi viumbe vipo, wakati mwingine vipo kwa sababu ya maisha yetu mabovu tunayoishi. Sometimes pia ni hivyo. Mama anaosha vyombo, kapika utumbo wake, akaona la mafuta yamegandia kwenye sufuria, akasafisha yale mafuta na maji ya moto, kisha akayamwaga tu hovyo kwenye kona ya ua. Kumbe ameenda kumwagia jini au mtoto wa jini kule, limemvagaa, unaniunguzia nini? Nimekufanya nini? Au hajistiri, limemtamani, limemvaa. Majini mahaba hayo yapo, yapo mengi. Wapo ambao tunaona sehemu yetu ya kupumzika ni baharini, joto hili na request inakwenda inanitupa gari baharini, ninajiachia, unavaana. Hivi viumbe ni vingi zaidi ya mara mbili ya tulivyo sisi majini.
Kama sisi binadamu tuko bilioni 7, yenyewe ni zaidi ya bilioni 14 zaidi. Usitembee hovyo tu, hujaaga na dua ya kutoka wala kuingia. Mtume ametufunza mpaka ukitaka kubadilisha nguo yako, ukitaka kuivua nguo uvae nyingine, useme dua. Maanake kitendo cha kujichojoa kinaweza kikamvutia jini. Mi na we tupo tu, hatujuaji cha dua ya hivi wala hivi. Utaratibu wetu wa maisha nao ni kivutio kwa viumbe hawa. Kwa ajili hii nayo matapeli nao wanaoshughulika na vitu hivi wamekuwa ni wengi. Ndugu yangu, kuna njia mbili. Kuna mtu ambaye anatoa hivi vitu kisha wewe utampa chochote. Hii ni ujla au jula, inaitwa ni jula. Kisha kuna hii taratibu tulionayo sisi. Mimi ili nikusomee 2000, kufika hapa ili unione 600, dawa nitakazokupatia ni za 1000, sijui na hichi cha hivi. Hii sasa kutengeneza utaratibu wa malipo kama bili ya hospitali hii, sheria ya dini inasemaje? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah waridhie, siku moja walikuwa wanatoka pahala wanakuja Madina, wanatoka kwenye kupigana sehemu wanakuja Madina. Usiku ukawaingilia njiani, wakaweka kambi nje, wakaingia katika kijiji tabana, wakaingia katika kijiji wakanyimwa ugeni, ikabidi watoke. Hauwezi ukakaa katika mji wa watu wakati hakukaribishwa. Wakatoka nje ya kijiji wakaweka kambi kwenye sehemu ya nje ya mji. Walipoweka kambi pale usiku, wamewasha moto, mkuu wa kile kijiji walichokataliwa akang'atwa, au na nge au na nyoka, akang'atwa. Halafu kule kijijini hakuna anayejua tiba au hakuna mwenye dawa ya kuweza kuponya sumu ya mdudu ule au mnyama yule. Ikabidi waseme pale kuna watu si katika sisi, huenda wao wana utaalamu wao wanacho wanachoweza kutusaidia, tuwafuate. Walipowafuata wale masahaba wakawaambia, mna shida na sisi tulikuwa na shida, lakini mjue muda mfupi tu uliopita, nyewe mna shida, mmetufuata. Sisi tulikuwa na shida, tumekufuateni, mkatukatalia kutusaidia shida hiyo. Kwa hivyo nusu nusu hapa, win-win situation inasemwa hii, nipe nikupe, tukikusaidieni mtatulipa. Ah, sawa, hakuna tatizo. Na mtu mwenye shida waga anakubali kila kitu. Hakuna tatizo, tutakulipeni. Zingatia kwamba hawa waliomba kulipwa ikiwa watatoa huduma yenye msaada. Tukikusaidieni mtatulipa, au hatutotoa msaada wetu mpaka mkubali kwamba mtatulipa. Hawakukadiria malipo, waliyaomba malipo kwa huduma watakayoitoa. Kwa hivyo wakakubaliwa, sawa, njooni. Walipoingia sahaba, inasemekana ni Jabir ibn Abdullah, alimshika pale alipong'atwa, akasoma Suratul Fatiha na yule bwana akapona. Utafikiri hakuwahi kuwa na tatizo, na sumu ilikuwa imeshamuingia mpaka watu wanaona huyo anaondoka. Alipona muda ule, utafikiri hakuwa na tatizo lolote. Hawa watu kwa kufurahi na tiba walikusanya kiasi cha kondoo au mbuzi, wakaambia hizi hapa. Wao ndo waliokusanya, wakaambia hizi hapa, chukueni, kama ni 40, kama ni 10, kama ni ngapi, chukueni, mmetutibia mtu, tunashukuru na tunafurahi. Hii walopokea masahaba ni jula, sio ujra. Sisi tunaweka huu ni ujira. Ujira ni lazima uwe kwa kitu ambacho ni maalumu, kazi maalumu yenye muda maalumu na matokeo maalumu. Ndoo ya rangi hii hapa nataka uipake hapa kwenye kuta hizi, utamaliza siku gani? Kwa sababu kesho Jumamosi utamaliza baada ya masaa mangapi? Kesho Jumamosi msikiti huu utatumika. Mimi hapa ni masaa 2 tu, na msikiti wako utauona umefanana vizuri, umependeza. Hapa panatolewa ujira. Unapowakaribisha au unapowaita watu waje kusoma ruqya, wakati hujui hata namna ya kumsemeza jini, lakini kiasi cha malipo ushakijua, we tunakupa jina gani? Mimi sitaki kusema nitapeli, maana yake nitaonekana ninatukana. Tunakupa jina gani wewe kwenye shughuli hii?
Jini kweli lipo, mtu ashasema ana majini, helisemeze litoke, hujui hata kulisemeza jini lenyewe, utaliambia litoke kweli wewe? Haujui tiba hii itachukua muda gani, mpaka jioni litakuwa limekwisha, au mtu atalala hapa msikitini, hujui. Lakini we unajua uhakika wa malipo yako ni kiasi kadhaa. Ya akhi, hii ni biashara unafanya, hii ni biashara na si huduma ya kiroho hii. Ndo maana wasomaji ni wengi, badala ya wenye majini kupona wanazidi kuongezeka tu, kwa sababu njia na taratibu za tiba zimekosewa. Ndugu zangu, si kila alojiingiza kwenye uwanja huu anastahiki kukimbiliwa. Wengine tumeingia huku kwa sababu na sisi tunataka sasa we bwana, kila siku ni wewe tu ndo unaendesha, tunalaumu pia. Ina maana si mashehe, Mwenyezi Mungu ametukataza kuendesha magari na sisi tunataka. Kwa hivyo nafungua hapa tena, naandika pale nje, karibuni tunasomesha ruqya hapa. Tajua mwenyewe sasa. Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie miongoni mwa wanaosikia maneno wakachagua mazuri na kuyafanyia kazi.
Amin.
Allah akituwezesha insha Allah tutakuja kuona baadhi ya khurafati na shaawadhati ambazo zinaingizwa katika uwanja huu wa ruqya, uwanja wa tiba ambayo kweli ni tiba ya kisunna. Ruqya ni tiba ya kiroho kwa matatizo ya kiroho, lakini imegeuzwa kuwa ni tiba ya kishaitani. Tutakuja kuziona hizi na hukumu yake katika dini. Nakumbusha jambo moja tu ndugu zangu katika imani, hata tukikawia kuonana ikatokea tatizo lolote la kiafya kwa mtu, katika dini yetu ya Kiislamu ni bora kuumwa. Neno hili nimeshaliongea mara kadhaa. Ni bora kuumwa ukafa ukiwa Muislamu kuliko kuyaogopa maradhi ukatafuta tiba mpaka katika njia ya kumkufuru Allah ukamkufuru na ukafa kule. Mwisho wetu sisi ndo unaoangaliwa. Wewe unaonaje ikiwa njia ya kutibu imekusukuma kwenda kwa waganga ambao wanatumia majini na njia za kishirikina na ukafia kule ugangani? Unaonaje? Na lau ungekuwa tu nyumbani unaumwa ukamjua Allah Mola wako ndo atakayekutibu na haukupona ukafa, lakini unamwamini Allah, tangia hapo hata ukipona bado utakufa tu. Bora ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Aya hii tunaitanguliza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulik wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين ونكس أعداءك أعداء الدين واهلك الكفر والمبتدعة المشركين.
Amin. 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 Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع قريب مجيب الدعوات.
Amin. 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 Amin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.